Kwanza polisi kama ambavyo wanaruhusiwa kukaa kwenye mikutano mingine yoyote, wana kazi ya kuwalinda hao. Lakini pili, tunapopata taarifa za mkutano ambao tuna mashaka nao, hasa kutokana na desturi yao waliojiwekea wenyewe, serikali ina haki ya kupeleka vyombo vya dola vihakikishe usalama wao na usalama wa wengine. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba polisi waende na wapo ndani ya hicho kikao, na kwa kuwa ni kikao cha chama cha siasa, sio kikao cha send off wala harusi, ni chama cha siasa, na kama mijadala yao wanachokijadili wala akina tatizo lolote, basi polisi watasikia, alafu kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wengine. Lakini pia hata kwenye mikutano mingine, hata ya vyama vingine, hata CCM, polisi wanakuwepo ndani, na kama huna haja, kama wewe sio mhalifu, huna haja ya kuwahofia polisi. Kwa hiyo polisi wako pale kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba watu walioko pale kwanza wao wako salama, lakini pili hawasababishiwi au hawasababishi uvunjifu wa amani watu wengine wa mazingira hayo. Kwa hiyo kwa kuwa ni kikao cha ndani, ndio maana tukasema nao polisi waende wakae wahakikishe, kwa sababu desturi yao, rekodi yao, track record yao imeshaonyesha siku zote kwamba huwa mijadala yao, siasa zao ni siasa za kugawa watu. Sasa polisi watawasaidia angalau wakiwepo hapo, watawasaidia kuweka mstari kati ya maelezo, kwa sababu mimi sitaki tufikishane mwisho tuanze kukimbizana mahakamani kwenye uchochezi na kesi zingine au kesi za vurugu. Tunataka kuanzia mwanzo tuzuie yasitokee. Kama kutakuwa na shida pale, kukiwa na lugha za kuudhi, za kuvunjia watu heshima, watu wengine, vyama vingine, serikali, basi hatua itachukuliwa pale pale. Lakini kwa kuwa polisi wanalinda amani na kwa kuwa wao wana mkutano wao kawaida, hawana haja ya kuhofia lolote.